Akasema Allah tabaraka wa taala, wa antasumu, na kule kufunga kama mkifunga, khairul lakum, ni bora zaidi kwenu, in kuntum ta'lamun, kama nyinyi mnajua. Thumma qala rahimahullah ta'ala, akasema takhfifu llahi ala ibadihi, Allah tabaraka wa taala kufanya takhfif juu ya waja wake. Jambo hili kalifanya kwa jepesi sana, sawa, akalipunguza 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 mpaka likawa jambo lawezekana na watu kufanya. Ni kama swala. Swala asli yake zilikuwa ngapi? 50. Fardhi ya swala alipomtumia alipoenda kule katika Miraj, alikuwa fardhi ya swala 50, na akapokea kwa yuarudi haja zake, akakutana na Nabii Musa alayhi salam. Vipi warudi? Naam, arudi. Haya, vipi mpoje kwa sana? Nimepewa swala na Allah tabaraka wa taala, swala na umati wangu ngapi? Asema 50. 50 kwa siku? Naam, kwa siku. Kwa siku swala 50 tusali na umati wangu. Akaambia nyingi hizo, nyingi sana hizo. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamuombe takhfifu, akupunguzie idadi ya swala. Nirudi, rudi kaombe. Nyingi sana, hawataweza swala 50. Sasa hivi ni 5. Sasa hivi ni 5 tu. Angalia wanaoswali na wasioswali, wengi ni wepi? Wanaoswali hizi 5, na ambao hawaswali kabisa wepi wengi kwa idadi? Wasioswali ndio wengi. Siku zote wale waovu wanakuwa ni wengi kuliko wema. Jamii yote ile. Kuna korofi wale wanakuwa ndio wengi wale. Na wale watu wapole, watu wakarimu, watu wenye heshima, watu wenye adabu wanakuwa ni wachache sana. Kwa hiyo akarudi akapunguziwa. Akarudi akapunguziwa, akarudi tena, akarudi tena mpaka zikabakia idadi ya 5. Hizi 5 pia Nabii Musa alimwambia arudi tena kwa Allah, mwambie akupunguzie tena hizo 5. Ni nyingi hizo Muhammad kwa umati wako. Sema naona haya. Naona haya, nimekwenda nimepunguziwa, nimerudi tena, nimerudi tena, shabakia 5 tu kutoka 50. Hizi tena biidhnillah narudi nazo hizi. Na wallahi leo mtume angerudi akaomba tena, angefanyaje? Angelipunguziwa. Kama kuna ibada Allah anaipenda sana ni kuombwa. Kama kuna jambo Allah alipenda sana ni kuombwa, ile kuinua mikono kwa waomba. Akiwadhihirisha ufakiri wako, unyonge wako, kushindwa kwako, udhaifu wako, na kwamba hakuna ninayemwomba isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda sana kuomba. Bali kasema sa waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kasema Mola wenu niombeni nami nitawajibu, nitakupeni. Ikiwa Allah alimkubalia dua Ibilisi, shaitan aliomba dua baada ya kulaaniwa na akakubaliwa. Je, wewe ambaye hujalaaniwa bado, tena Muislamu mtiifu, kwa nini unakuwa wewe ni mchache kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala? Shaitan aliomba dua baada ya laana na akakubaliwa. Baada gani? Baada gani alipokubaliwa dua Ibilisi? Alisema baada ya kulaaniwa, wewe shuka duniani, wa inna alayka la'nati ila yaumi yub'athun, na wewe juu yako una laana yangu wewe mpaka sikufuliwa. Qala, Ibilisi akasema, Rabbi, Mola wangu naombi. Ombi gani? Sema andhirni ila yaumi yub'athun, naomba mimi uniache hai, unisubirie kuniua kwanza mpaka siku ya kiyama, nipate umri mrefu, naomba hilo. Nikishalaaniwa hapo. Qala, Allah akasema innaka minal mundharin, sawa, nakukubalia hilo, wewe utakuwa miongoni mwa ambao wanasubiriwa mauti yao, basi wakufuliwa. Ibilisi kaomba dua kakubaliwa na kishalaaniwa. Ulama wanasema pale Ibilisi alipokuwa sema qala, aliposema lau pale angeomba tauba Na istighfari, wallahi Allah angemkubalia, angerudi kwake, ya Allah, basi nijutie kosa langu, narudi kwako, naomba msamaha ile kuasi kwangu na kukaidi kwangu kumsujudia Adam, halafu mimi kujiona bora kuliko yeye, astaghfiruka wa atubu ilayk, angelisamehewa. Lakini yeye alivaa kiburi, aba wastakbara. Na mtu akiwa na kiburi hatari sana huyo. Kiburi cha kufanya ukatae mpaka jina lako, hata haki ione vipi, madhari na kiburi kutofuata, kwa sababu waona nikifuata nitakuwa dhalili, nitaonekana nimeshindwa. Kwa hiyo unakamata msimamo hata kama wakosea. Ndio tabia za kiburi zilivyo, eh? Ndio maana Allah akaharamsha kibri kwa wanadamu wote. Kibri ni sifa ya Allah tabaraka wa taala.